Leo taifa limekosa ulinzi. Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yupo ambaye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana wanapotea kwenye taifa, hajawahi kutoa kauli yoyote ya msingi kabisa. Sasa tunatiki vipi Oktoba? Tunatiki ili tukauawe? Tulioko mbele yenu hapa ni wanafunzi na ni vijana wa Kitanzania. Tuna ujumbe tunataka kuzungumza na jamii siku hii ya leo. Niliyeko mbele yenu kwa majina yangu ninaitwa Lameck Mwandu, ni mwanafunzi wa chuo kikuu. Niko na wenzangu ambao wanatoka katika vyuo mbalimbali. Tumekuja hapa leo siku hii mahususi kabisa tuweze kuzungumza na jamii ya Watanzania kwa sababu yamekuwepo mambo mengi yanaendelea katika jamii yetu kwa sasa. Tunatambua vijana ni chanzo cha fikra bora. Kama vijana hawa ambao tunathamini na kutambua kwamba wana uwezo na upeo mkubwa, hawashirikishwi kwenye mambo ya msingi kabisa. Na leo vijana hawa wakizungumza kuhusu mambo ya taifa lao, utasikia wanakamatwa, utasikia wengine wanatekwa. Wapo vijana wenzetu kule Arusha juzi tunaona wamekamatwa, hatujui nani kawakamata. Na hili taifa ipo kasumba na tabia mbaya kabisa inaenea kwamba kila anayepotea anapotezwa na mtu ambaye hajulikani. Tunataka kuaminisha umma kwamba na taifa, nchi yetu imekosa usalama. Basi kila mtu awe mlinzi kwenye taifa hili. Hatuna haja ya kuwa na vyombo vya usalama. Watu wanapoteaje ndani ya taifa? Mimi napata wasiwasi hata hili taifa lingekuwa nyakati za Mwalimu Idi Amin akaingia kwenye nchi yetu, basi tungekufa wote. Leo taifa limekosa ulinzi. Amiri Jeshi Mkuu wa nchi yupo ambaye ndio Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vijana wanapotea kwenye taifa, hajawahi kutoa kauli yoyote ya msingi kabisa. Sasa tunatiki vipi Oktoba? Tunatiki ili tukauawe?
Kwa majina ninaitwa Zakaria Isaac, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hatuwezi kwenda barabarani kufanya kitu chochote. Kikubwa ni kutumia mdomo tulionao na akili tulizo nazo. Sasa kwenye ajenda zetu tatu, wenzetu wameongea hapo ajenda ya no reform, no election, Oktoba tunatiki, lakini pia hii ya Oktoba linda kura yako ya ACT. Hizi ajenda tatu zinaonyesha mtafaruku mkubwa na zinajenga chuki kubwa ndani ya Tanzania. Ukiwaangalia wanaosema Oktoba tunatiki, they are safe, hakuna mtu anawataka. Ukienda kwenye hizo social media utakuta wanaweka Oktoba tunatiki na wanajisikia furaha, lakini inatokea mtu anaandika no reform no election, alafu msemaji wa serikali anasema tutawashughulikia. Inatokea mtu anasema Oktoba linda kura yako, anaambiwa tutawashughulikia. Sasa ni taifa la namna gani tunaloenda kulirithi? Kwa sababu yanayofanyika sasa hivi si kwa sababu ya Gerson Msigwa, si kwa sababu ya Mama Samia, au si kwa sababu ya Stephen Wasira. Yanayofanyika sasa hivi effect yake ni sisi ambao ni vijana, lakini pia na watoto wa kwetu sisi au watoto wa Mama Samia. Kwa hiyo kila kinachofanyika sasa hivi kama wanafunzi au kama niseme kama wasomi kwa ujumla, lazima tujudge anafanya Mama Samia kina effect gani kwetu. Lazima tuje na